Za jioni. Asante sana. Nadhani mimi nimeshatambulishwa na nitasikia raha sana wakati naongea hapa niwe na Mswahili mwingine. Mrisho, njoo. Njoo Mpoto. Njoo ndugu yangu. Zimekuwa bahati, tunapenda sana ukweli, cha ajabu tunafurahia sana uongo. Hilo ndilo ambalo sio bahati sana. Nisingejisikia amani sana endapo usingekuja hapa Mpoto. Naomba kipaza kidogo. Asante. Asante. Hatuwezi kutenganishwa na mto wakati kuna ngalawa.
Hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako.
Na kamwe katu abadani huwezi kwenda peponi bila kufa.
Siku ya kumva panga ndiyo mashua zinachoka.
Na katu kamwe abadani, unachokiona kimechongwa basi ujue chelezo kimetumika.
Gome la udi si la mnuka uvundo, isokuwasha haujailamba.
Mimi naitwa Zembwela na huyu ndio Mrisho Mpoto. Sababu kubwa ya kumleta hapa ni kuonyesha namna gani tafsiri, ladha na heshima ya lugha adhimu ya Kiswahili ilivyoweza kutamalaki kwa sisi Waswahili. Mjomba, walau nipe shairi moja fupi sana, na ningependa sana kusikia Titi la Mama kabla sijakuruhusu kakae.
Naam, Twaibu.
Karibu.
Titi la mama ni tamu hata likiwa la mbwa. Kiswahili na adhimu sifayo iliyofumbwa kwa wasiokufahamu ni imbe ilivyokubwa. Toka kama chemchemu furika palipozibwa, toka kama mridhamu juu kwa wingi furika. Mfano wa zamzamu yenye rutuba ya Maka waonyeshe na muhimu kwa wasiokutamka, hata wafanye mapajani kukuweka. Lugha yangu ya utoto hata leo nimekuwa tangu ulimi mzito, sasa kusema najua ni sawa na manukato moyoni mwangu, na pua pori bahari na mito napita nikitumia. Wanasema katika maamkizi mepesi sana na mema, lugha zote haziwezi nyingine, kuna hekima na kile kama azizi yanipasa kuseama shikamo mzazi ama mtu wa heshima. Mfano neno jambo, mkato hauna jambo, jibu lake si jambo, tafsiri sina jambo. Ukitazama ili pambo lizidishwavyo urembo, ni kuulizana mambo kwa usemi wenye umbo, kuonyesha kwamba Waswahili wenye lugha yao wako hapa, Wandengereko wako hapa, kaka yangu Napo yuko pale, na yule mzee wa kuzuia mvua yuko pale, bila kumsahau Mkubwa Fella yuko pale. Mimi ni Mswahili, nimekuja kuitikia wito. Anaitwa, anaitika, anatakiwa akatae neno. Umeridhika baba?
Mimi nimeridhika na nikushukuru sana. Asante, naomba ukaketi Mrisho Mpoto.
Asante sana.
Sina mengi sana ya kuongea, au utanisubiri tuondoke wote?
Upendavyo, mimi nani niseme hapana.
Nitakushukuru sana. Sina mengi sana ya kuongea. Jukumu langu lilikuwa ni moja tu, kama ambavyo watangulizi walivyotangulia, Mheshimiwa Nape, kaka yangu Mchengerwa, wamekuja hapa wamesema leo ni siku ya burudani tu. Sasa wanasema niwalete watu hapa bila kuwataja, ila napenda niwaachieni zawadi ya kipekee sana. Nimetoa idhini ya olewe binti yangu. Hii ni sheria ya dini aliyoipanga Mungu na hakuna duniani wa kupinga kauli yangu. Tafadhalini, lakini kizazi changu vigelegele ndiyo nimevisikia mno, yangu masikio yamepata donge nono, maana yake milio haina mfano. Sherehe si sherehe, kesho binti yangu akagonga meno. Nisingesema haya mengi, nimeshaona wengi ndivyo walivyo, huwa huruma hawana, wana akili za ovyo, hupenda kunyanyasana. Kama mtafanya hivyo basi hatutapatana. Karibuni kwenye stage.
Harusi tunayo.
Macho kwa stage.
Wasafi DJs.
Oh yes. Hii ni Swahili Night. Ladies and gentlemen, tunasherehekea Uswahili wetu, tunajivunia Uswahili wetu, na kiukweli usiku wa leo tuna enjoy sana, lakini ni ile moment ambayo tutaenda kushuhudia kipaji kikubwa kabisa kutoka lebo kubwa ya muziki Afrika, WCB Wasafi, ikiwa inatambulisha talent mpya kabisa.
Hapa hawa wamesimama wanaona, lakini hapa waliokaa. Kwa hiyo hapa mko free, sogeni hapa kwa sababu hao waliosimama wataona.
Yes. Lakini pia usiku wa leo tumekutana kwa ajili ya kwenda kufahamu talent mpya kutoka WCB na kuenjoy, kujivunia, kuwa proud na culture yetu ya Kiswahili. Ni usiku adhimu sana ambao unaendana na burudani nyingi sana. So yes.
Mipango yote wanaweka utaratibu. Ona John wenyewe, John hapa sasa hivi kashachanganyikiwa, haelewi chochote. Nataka hii ni picha tu. Unaona? Angalia, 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 angalia. Unaona John? Namuona mdogo wako kule analipua tu picha. Namuona kidogo dogo, namuona.
Okay. So yes, ladies and gentlemen, I hope kila mmoja yuko tayari kwa ajili ya kuweza kushuhudia tukio kubwa na muhimu ambalo tunaenda kulifanya jioni leo. So, it's about time.
Yeah. It is about that time.
It's about time, ladies and gentlemen.
It is about that time. Ladies and gentlemen, mko tayari kwa ajili ya kwenda kushuhudia tukio kubwa ambalo usiku wa leo limetukutanisha hapa kuja kusherehekea Uswahili wetu, kuja kujivunia Uswahili wetu, lakini pia kumfahamu msanii mpya for the first time kutoka lebo ya WCB Wasafi Classic baby.
Are you ready? Yes. Kwa mara ya kwanza, WCB. Yeah. Oh yes.
Are you guys ready for that?
Jamani, mimi sidhani kwa vibe hili hapa kama tunaenda kumtambulisha msanii.
Yes. Hatuwezi kumtambulisha msanii kwa.
Guys, are you ready? Are you ready?
Are you guys ready? Mko tayari?
Oh yeah.
Mko tayari?
So it's about time.
It is about that time, ladies and gentlemen.
Ladies and gentlemen.
Huu ndio ule muda tunaenda sasa kufahamu ile talent mpya kabisa kutoka WCB
Yes.